Hali ya eneo la uwanja wa Mkwakwani hapa nje inaonekana kuimarika na watu wanaendelea kufika kwa wingi kuelekea kwenye mchezo wa kwanza wa ngao ya jamii kati ya Azam na Young Africans. Na hapa niko na mzee wa Utopolo, moja kwa moja naenda kuzungumza naye tujue yapi matarajio yake kwa siku ya leo. Bwana, mambo vipi?
Eh bwana, safi kabisa ndugu yangu. Mimi niko poa, niko bomba, tuko very good.
Mkwakwani umepaona?
Mimi nishakuja hii mara ya tatu. Kwa hiyo nilivyokuwa nakuja siku ya leo, nilikuwa nasema naenda nyumbani. Hapa mimi nimeshapazoea, nishakuja mara kibao iwe kikazi. Kwenye mechi za Yanga nishakuja mara tatu, ila kikazi nishakuja karibu mara nne. Kwa hiyo Tanga naijua vilivyo. Na ndio maana nilivyokuja siku ya leo. Yani leo nafanya nipitie huku, nipitie huku, nipitie huku na dundia, yani kokote mimi nadunda tu leo. Unielekezi ni kokote mimi napita tayari, njia zote nishazijua katika mkoa wa Tanga. Na sasa huu uwanja wa Mkwakwani Tanga, kwa sababu tushacheza hapa karibu mechi ya Coast tumecheza mara moja, huyu Azamu tumecheza hii itakuwa mechi ya pili. Kwenye mechi ya fainali tumecheza na Azamu huyu huyu. Haipungui kama miezi mitatu au minne tangia nimemdunda hapa. Kwa hiyo siku ya leo kuja hapa, naona naweza nikasema kwamba nakwenda kwenye chimbo langu lile lile. Alafu naweza nikasema kwamba nakwenda kutonesha tu mshono. Maana nilishampasuaga. Kwa hiyo huyu siku ya leo aseme mwenyewe nitonesha au niendelee kushona. Haina mbambamba.
Mchezo kati ya Azam dhidi ya Yanga, mchezo wa kwanza wa ngao ya jamii hapa, ndo mara ya kwanza michezo hii inaanza kufanyika ya ngao ya jamii kwa mtindo wa nusu fainali. Kwa upande wako wewe unalionaje hili?
Jambo kwanza liko vizuri, na hii yote wanatupima ni nani anayeweza kumsanda mwenzie, maana tumezoea miaka tangia ligi yetu ya Tanzania miaka ya nyuma yote kwenye ngao ya jamii tulikuwa tunakutana anayekamata nafasi ya kwanza, yani bingwa wa nchi kwenye ligi kuu na anayekamata nafasi ya pili kwenye ligi kuu. Kwa hiyo ina maana hapa sasa ukiondoa hivi vitimu vingine vingine wasindikizaji ni wale watani zetu watoto wa Mudi wale. Sasa msimu huu tumeweza kuona hata kwenye kafu ratiba nyingi zimebadilika. Unaona kama kwenye klabu bingwa mara ya kwanza ulikuwa ukitolewa klabu bingwa unadondokea shirikisho, lakini kipindi msimu huu sasa imebadilika. Ukipigwa kwenye ngao ya jamii, kwenye kombe la klabu bingwa, biashara imeshaisha. Tumeona hata fainali tulikuwa inafanyika mara moja tu kwenye klabu bingwa. Tumeona msimu hii sasa hivi sheria zimebadilika, ngoma ndani nje, underway hiyo. Sasa tunaona sasa safari hii sasa hata TFF nao wamebadilisha ratiba. Wanasema sheria, wanasema kwamba ngao ya jamii lazima ichezwe nusu finali, nusu finali. Sasa wanatupima sasa, wametupelekea mtoto wa Azamu na yule mtani wetu naye akampelekea mtoto wetu nani wanaita Singida. Kwa hiyo sasa hapa wanatupima nani anaweza kumkimbia mwenzie. Maana wangesema watukutanishe titi for tati, wangesema kwamba hawa wameshazoea kukutana kila misimu. Kwa sasa msimu huu sasa tunataka tuone nani wa kumkimbia mwenzie. Mimi na Azam kurusha mawe yangu leo, na hakika naingia nusu finali siku ya Jumapili na uhakika wa kucheza.
Azam lakini amewasilisha vibali vya wachezaji wake kama ambavyo nyinyi mmefanya, na wachezaji wake wengi wa kigeni wanaonekana kuwa na uwezo mkubwa sana. Kwa upande wako wewe unalionaje? Unaionaje Azam hii ambayo mnaenda kukutana nayo leo?
Yaani ndugu yangu, unaposema kwamba wachezaji wamewakilisha kwamba ni wachezaji halali kwenye wa kimataifa, mimi naweza nikasema nchi yetu hii bwana, Usimba na Yanga bado haujaisha. Yaani kifupi, Usimba na Yanga katika viongozi wetu bado haujaisha. Hivi unakuja hivi hata wewe mwenyewe ukisimuliwa kwamba eti Yanga wachezaji waliowasajili hakuna mchezaji hata mmoja ambaye hajapelekewa kibali. Hiyo sio kweli, kwa sababu tumecheza mechi juzi juzi ya kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs na wachezaji wa kigeni wote walikuwepo. Sheria ya mpira wa miguu unasema iwe mechi ya kirafiki au mechi ya kujiwinda, mechi za kimataifa au ligi kuu, mchezaji kama kasajiliwa alafu hana kibali cha kuchezea ule kucheza uwanjani hawezi kucheza. Sasa mpaka mchezaji anakwenda kucheza kwenye wiki ya mwananchi, TFF ndo wasimamizi ndani ya pichi ya uwanja mpaka nje ya uwanja. Ina maana wachezaji wale wangekuwa kama hawajasajiliwa na vibali havijapelekwa, basi hata kwenye wiki ya mwananchi wasingecheza. Kwa sababu kama walicheza wiki ya mwananchi, ina maana hawa ni wachezaji halali wa Yanga. Kama TF CAF wamewakilisha dirisha dogo lilivyofunguliwa, dirisha hili la usajili lilivyofunguliwa, leteni wachezaji ambao mmewasajili iwe ndani ya club nani ligi ya ndani au ya nje, leteni vile nani majina yao. Watu vilabu vyote ambavyo vinashiriki mechi ya kimataifa, ukianza Singida, Yanga, Simba, Azamu, Yanga, wote washapeleka na wameshakubaliwa. Inakuwaje wewe uliokuwepo kama TFF kula shakubali, wewe ambao uliokuwepo hapa hapa Tanzania hii jamani, ukitoka makao makuu ya Yanga na pale TFF kuna umbali gani pale? Tena sasa hivi mambo ya sasa hivi sio mpaka upeleke hivi mkononi. Sasa hivi mambo ya elektroniki unaweza ukaperuzi tu kumtumia kule. Mambo mengine labda mnaweza mkamita labda mkamalizana Labda kama kuna vipengele moja mbili tatu vya kwenda kukula, lakini mambo ya kimtandao sasa hivi yasharahisishwa. Mchezaji anakwenda anasajiliwa kimtandao na kula anapelekwa jina kimtandao hivyo hivyo. Sasa ukiniambia kwamba wachezaji wa Yanga hajakamilika, naweza nikasema hizi ni propaganda. Kwa hiyo hizi propaganda, unajua kwenye mechi hizi ambazo nakutana za kidogo Azam na yeye mwenyewe anasema ni mkubwa. Kwa hiyo sasa unaweza kukutana mtu akatamka maneno yale anataka kutoa kimchezo. Sasa na wewe ukidai tu anakutoa kimchezo. Lakini mimi naweza nikasema hizi ni propaganda. Wachezaji wa kimataifa wote akina Makudubela pamoja na akina Maxi wote wa TFF na watambua, na navyoongea watu washakubaliana ndani huko kwamba kama kweli hawa wachezaji sio kama hawajasajiliwa, mimi vibali vyangu hivi hapa
Kwa hiyo uhakika mnao leo?
Tena asilimia, tena sio 100%, 1000% wachezaji wote waliosajiliwa, achana na wale waliosajiliwa kipindi kile ambao wamebaki kwenye timu ya Yanga, waliosajiliwa kipindi hiki, waliocheza wiki ya mwananchi, bwana utawaona ndani, awe Makudubela, awe nani yule Maxi, wote ndani ya nimekwambia niwaambie wanachama wa Yanga waondoe wasi. Mimi najua habari zitakuwa zimeshatapaka, maana sasa hivi dunia sasa hivi kaa kiganja cha mkono tu, dakika mbili shaperuzi watu washaona mtaani. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga wakae mtaani kwa kutulia, tuwaambie kwamba wachezaji wote ambao wamesajiliwa ndani ya Yanga kwa mkataba unao na sheria inayoruhusu ya mpira miguu, nisema kwamba imekamilika, wanakuambia itifaki imezingatiwa. Kwa hiyo wachezaji wote waliokuwepo hapa Mkwakwani atawaona ndani, waliokuwepo kwenye vibanda vya TV atawaona ndani. Kwa hiyo hakuna hata mchezaji ambaye hata atakosekana siku ya leo. Na hakika tukiingia yale ambao propaganda zile za kusema wachezaji wa kimataifa hawapo, baada ya saa 3 tuambia miamba mlikuwa mnasema wacheze, unaweza kukuta hawa wanaenda kumgonga huyu muuza lambalamba.
Sawa, mimi nakushukuru sana.
Eh bwana, tukutane humo ndani uone muuza lambalamba aka mfunga madishi ninavyokwenda kumnyoa. Nataka nimrudishe Dar es Salaam mapema mapema akaendelee kufunga madishi ya watu. Madishi ya watu wameyumba kule. Kwa hiyo nataka niwarudishe mapema mapema ili akaendelee kufunga viwambaza watu kwenye midishi na kuuza juisi. Dar es Salaam watu wanalalamika ujue. Wanasema utengenezaji wa juisi sasa hivi Dar es Salaam umepungua. Sasa nilivyokuja Mkonga nimemkuta kuna mtu kaacha fani yake ya kutengeneza juisi na kufunga madishi, amekuja kuvamia show za wanaume huko. Sasa kwa sababu mtoto huyu kalilia wembe, hata nikambe haki yake. Baada ya dakika 9 pim, Faisali atakuwepo ndani kule, ataingia kwenye gari ataenda kuendelea kama Dar es Salaam au atabaki hapa mkoa wa Tanga au atasafiri Dar es Salaam kwenda kufunga madishi. Nimekwambia Yanga hii hainaga umbambamba, tunakwenda kumbutua, tunaenda kumgonga. Tena huyu naweza nikasema siku leo tumekuja kwenye matanga, tulimgonga kwenye nani ile nini ile kwenye FA tuliligonga na kitu cha msonda, alipiga mikelele hapa akasema Yanga hii bila Fiston Kalala Mayele Wanakwambia anabeba ubingwa.
Tunatetema.
Mwisho wa siku sasa mkoa wa Tanga una raha yake. Ukikosa ubingwa unarudi hata na machungwa. Kwa hiyo Azam ajiandae kubeba machungwa.
Sawa, mimi nakushukuru sana. Mambo?
Poa.
Habari yako?
Nzuri.
Mkwakwani unapaonaje leo?
Pazuri.
Mchezo wenu Yanga dhidi ya Azam, mchezo wa kwanza wa ngao ya jamii. Wewe kwa upande wako unauonaje, na nyinyi kama Yanga mnahisi mtachomoka kweli kwenye huu mchezo?
Hiyo kawaida. Hawa watu wanakufa.
Kipi hasa kinachokupa ujasiri wewe kusema hivyo?
Mimi najiamini kwanza. Mimi mtoto wa Yanga lazima nijiamini kwanza. Kwa sababu gani? Naipenda timu yangu afu naikubali kinoma noma. Achana wapumbavu watubadilishia mechi sisi hapa. Anasema tutacheza na Singida, baadaye kuja kubadilisha mechi tunacheza na Azam. Wale tunafunga nao ligi mwaka jana tunafunga nao ligi. Kula chuma mbili, alafu baadaye utanitafuta.
Mbili.
Mbili.
Uhakika kabisa.
Ninaamini 90%.
Sawa, unaitwa nani?
Naitwa Esa, natokea Backtown.
Sawa. Asante sana.
Poa.